Yaani mambo ndio yanapotakiwa mdogo wangu. Sio unavyopendeza. Yaani hapo sasa hivi tunaletewa wifi. Hongera baba, umebadilika.
Asante dada.
Mbona msamani ulikuwa kweli? Mimi nikajua unatania mdogo wangu. Yaani sisi tumekusamehe kwa moyo mmoja kuanzia leo. Maana tukajua kwamba huyu anaweza akatomba msamaha kumbe anatania. Tumekusamehe kwa moyo mmoja, mimi dada yako nimekusamehe, sina kinyongo na wewe mdogo wangu, sawa?
Sawa dada.
Ehe, sasa uko ukotokako kwema.
Ah, uko kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Uko kwema.
Ni paka la jamani. Sasa mimi nachotaka kujua mdogo wangu. Ehe, hivi vitu vipi tena?
Ile mbona huo mchele?
Nauona mdogo wangu.
Mchele sasa dada yangu sema nataka nipikie mpunyenye pilau.
Subiri kwanza. Kupika sio shida. Mimi nachotaka kujua mdogo wangu, hivi vitu umetoa wapi?
Basi dagile. Mimi katika mizunguko yangu bwana nipata nini kibarua kwa rafiki yangu, kanipa kazi ya kubeba zege. Nilipopata hela nikasema so kweli ngoja niende dukani pale kwa mzee Chacha nikanunue nini mchele wapo na mafuta na nyanya, akanipikie pilau.
Jamani Mungu huyo. Au unasemaje mdogo wangu?
Dada, leo ubwabwa tunakula. Nilikuwa nimeumisi ubwabwa kweli. Asante mdogo. Leo nataka nipakule ubwabwa mwingi mwingi. Sasa tafuta mdogo wangu. Sasa, seti mdogo wangu.
Sasa.
Mimi napika mboga,
Ndio dada.
Kapike.
mimi napika mboga lakini wewe unapika ubwabwa.
Kapike. Tena ukapike vizuri na mafuta bajeti.
Ni bajeti yani hapa naenda kufikisha hapa hivi.
Bajeti hayo mwezi mzima. Hebu nenda kapike haraka bwana.
Wewe mwezi mzima wewe unaweza. Kama unaona raha kapike.
We taratibu, sio katumwagia wenzako hapa. Mdogo wangu. Mimi nakuombea heri, sawa? Haya basi ngoja tukafanye fanye vitu alafu mambo yataenda, sawa? Ila usicheze mbali.
Sasa dada, jinsi ngoja hapo kwa rafiki yangu hapo nikacheza na nini kwanza karata kwanza.
Haya, usicheze mbali.
Sawa dada.
Ah, chakalika basi.
Sister vipi?
Safi.
Da, sister mimi nilikuwa na shida moja hivi na rafiki yangu nilikuwa nakuja kumfuata huku mjini. Unaona? Sasa bahati mbaya nimeibiwa simu yangu na hela ambayo nilikuwa naitegemea pia nimeibiwa. Kwa hapa sijui hata nampataje. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie simu yako nimpigie, maana namba nayo kichwani.
Yaani mimi nikupe simu yangu umpigie rafiki yako?
Hata kama usiponipa naweza nikakutajia namba ukapiga simu nikaongea naye. Kikubwa tu ili nipatane naye nijue nafanyaje.
Nitaamini vipi kama una shida na kama je wewe ni tapeli? Okay, ngoja ninunue salio afu nikupe.
Shikamoo Nafisa.
Marahaba, karibu.
Asante. Nani nimemkuta?
Nafisa hayupo, katoka toka asubuhi.
Aya, sawa.
Kuna kitu ambacho nataka kumwambia, labda uniambie, nitakuja kumwambia.
Kitu kilikuwepo lakini mambo ya kitotototo si unajua.
Niambie, akija nitamwambia.
Aya, asante.
Vipi, mbona niangalia sana, unanijua?
Mambo.
Poa.
Hapana, sikujui, ila kwa jinsi ambavyo nimekuona nimevutia sana niwe karibu na wewe. Maana ni kijana ambaye nakuona mzuri, mtanashati, yaani kijana ambaye mwenye viwango vyake.
Ah, naona mwanangu Ashawasha umebadilika.
Mwanangu nimebadilika mwanangu, si unajua dada zangu.
Da, kweli wamekusema mwanangu, sasa hivi umekuwa binadamu kweli yani. Da, vipi sasa ule mchongo wa kule shemeji?
Kusiamini.
Amina mwanangu, mimi nitafanya juu chini hadi nimpate, yaani kwa njia yoyote, hata kwa kumbaka.
Ehe. Sasa mwanangu, maisha ya kibinadamu kumbaka mwanamke inakuwa kesi hiyo mjomba. Yaani hata kama mimi nataka niende na wewe lakini siwezi.
Amna mwanangu, sio mwanangu mimi kwa nakuzingua tu, sio mtu wa masala masiala nini matani mengi.
Da mwanangu nilidata, najua kweli unaenda kumbaka yule mchumba. Ehe, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa cha kufanya mwanangu hapa, twende kwa kina Amina.
Na tukaliamshe balaa.
Twende.
Baridi mwanangu, sije ukanikimbia ukaniacha.
Karibu, niko huku.
Maana shikamoo.
Marahaba, ehe, bora nimekuona. Huyo Nafisa vipi, yuko huko?
Yaani toka siku ile hapa mamangu nilivyoondoka hapa, sijamuona tena, ndo maana leo nimerudi kumuulizia.
Unasemaje? Mimi nikajua yuko huko ulikuwa naye. Hebu niambie ukweli. Huyo Nafisa yuko huko hayupo?
Aku, mimi hata nafsi hata sipo naye, ndo maana nimekuja leo hapa kumuulizia kuhusu hayo masuala yetu wenyewe, story zetu.
Huyu mtoto atakuja kunitoa roho. Au atakuwa kwa babu yake.
Sasa anaweza kwenda kwa babu yake yeye asikushirikishe kweli mamake.
Ah, dada, kwa hilo kwa kusema mimi mwanaume mzuri. Kwanza sifa nzuri lakini mbaya. Mwanaume hakuna mwanaume mzuri. Ila sema wewe mwenyewe vitu vyangu.
Hata cheni si unaona ilivyokuwa nzuri. Sana.
Ya, asante. Lakini ulivyosema mimi mzuri, hilo napinga. Kuna mwanaume mzuri. Basi asante, kama umeweka namba yako, mambo yatakuwa hivyo.
Basi nipe namba yako ya simu nitakupigia. Ila wewe ni mzuri.
Kwa hayo tena mzuri mwanaume.
Shem bana, tumekuja hapa mimi na rafiki yangu. Nakumbuka kipindi kile nilikuja mwenyewe ukanifukuza. Leo nimeamua je na rafiki yangu. Ongea naye mwanangu.
Haya, karibuni. Ila kama mmekuja na upuuzi wenu hapa, naomba mnyanyue virago vyenu muondoke.
Yaani itabidi kesho niende nikamwangalie. Yaani huyu mtoto atakuja kunitoa roho mimi.
Mbona naye kazi jamani. Anataka tu kuwapa watu heka heka basi.
Yaani huyu mtoto jamani. Nishachoka naye.
Haya, pole mamangu. Ndo ukubwa huo.
Ah, karibu.
Haya, asante, mimi ngoja niende, maana niendelee basi kumwangalia angalia huko.
Ah, karibu. Karibu.
Haya. Bye.
Ah, karibu.
Nitashukuru. Ah, oya ni aje? Mwana wa makodi hapa mzee. Da, mwanangu unajua mimi nilikufuata town. Hii siku ya tatu mwanangu nahangaika, simu yangu nimeibiwa, hela nimeibiwa, napitia magumu kichizi familia. Wewe uko sehemu gani? Mimi mtaongea hata sielewi, ila karibia karibia na stendi au karibu na barabara kubwa. Stendi hapo.
Ya dada ya nini? Ya bajaji. Utaniona mwanangu. Haya poa. Asante sister.
Aya, asante kushukuru. Pole.
Usifike huko bwana. Mimi sasa hivi nishaamua kubadilika sasa hivi.
Haya, mimi nawasikiliza.
Mimi sio washasha wa kipindi kile. Mimi sasa hivi washasha sasa hivi wa kisasa sasa hivi. Usione nipo hivi sasa hivi sister zangu dada Gile, dada Zadi sasa hivi wamefanya sasa hivi nibadilike, niweshe kwa ajili yako mimi.
Tena ishie hapo hapo. Naomba uondoke sasa hivi, sitaki kukuona hapa. She kitu gani? Wewe unaweza kuwa she wewe? Wewe vipi? Hebu toka usiniharibie siku yangu mimi. Fanya uende bwana. Ovyo. Ehe, na wewe vipi?
Shem, wewe ndo chanzo cha yote haya mpaka rafiki yangu amekuwa hivi. Rafiki yangu sasa hivi kabadilika, kawa shehe, huu nikaacha. Pia hata ndugu zake wanamsifia kwa ajili yako wewe. Kwa nini ombi lake kila akikwambia bwana anakupenda hutaki kumsikiliza?
Mnaniletea upuuzi saa hizi, si ndio?
Basi sawa, kama yeye umeshindwa kumpa jibu, nipe hata mimi jibu. Nitamwambia bwana kama kweli unamhitaji au la, aje yeye mwenyewe umwambie.
Hapo hamna cha kuchukua muda wala cha wasaa. Kikubwa nishawaelekeza na yeye mwenyewe nishamuelekeza na anajua. Kwa hiyo mimi sina muda huo.
Yaani mtoto.
Wewe vipi? Hebu toka bwana.
Mkuu, kazi yake yote nimemaliza. Tena vizuri sana kama ulivyotaka, na kama una kazi nyingine niambie, sitakuangusha kama kazi iliyopita.
Kazi ziko nyingi, kazi ziko nyingi kama hii nilivyokuambia. Yeah.
Limeisha hilo mkuu, sitakuangusha. Hilo niachie mimi.
La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba,